Hali inayoendelea nchini Niger imetupelekea kugundua vitu vingi ambavyo vimetokea katika ukanda wa Africa Magharibi, katika mataifa ambayo yalikuwa ni koloni za Ufaransa, ikiwemo nchini Chad. Rais wa Chad Idriss Deby, rais wa zamani, alifariki baada ya kupigwa risasi kichwani akiwa katika uwanja wa mapambano, na inatajwa kwamba ni mahojiano ambayo aliyofanya na waandishi wa habari kutoka nchini Ufaransa, mahojiano ambayo yalifahamisha kwamba kila ambacho kilikuwa kikifanyika nchini Chad basi ilikuwa ni amri kutoka nchini Ufaransa, na hata kubadilishwa kwa katiba ya Chad ni Ufaransa ndio ambayo ilitoa amri ili katiba iweze kubadilishwa na Idriss Deby aendelee kuwa madarakani. Jambo hili rais huyu wa Chad kuweza kuliweka wazi bayana mbele ya waandishi wa habari na kuzua gumzo katika mitandao. Wadadisi wa mambo wanafahamisha kwamba kitendo hichi ndicho ambacho kilipelekea Rais Deby kuweza kuuawa. Jamii, Sanaa, Utamaduni, Kyata Online, endelea kwa nasi tukuzungumzie kuhusu kile ambacho kimepelekea rais wa Chad kuweza kuuawa.
Fait la campagne.
Qu'est-ce que vous voulez dire? Que c'est la France qui vous a poussé à continuer?
C'est toujours la France qui fait et c'est toujours la France qui critique et c'est toujours la France qui est derrière.
Mais en 2016,
Mais là,
Je vais vous dire, écoutez-moi d'abord, s'il vous plaît,
la France n'était pas derrière votre candidature.
ce que vous voulez dire, c'est que c'est Paris qui vous a poussé à continuer?
laissez-moi finir, laissez-moi finir. Moi, j'ai refusé, j'ai dit je ne change pas. Ils ont passé par leur arcade, puisque l'Afrique, pour la France, il n'y a rien de, qu'on appelle de caché. C'est entre ses mains.
Rais wa Chad Idriss Deby ameongoza taifa lake kwa muda wa zaidi ya miaka 30 tangu mwaka 1990. Rais huyo alikuwa ni mshirika wa karibu kabisa wa serikali, kipindi ambacho Ufaransa iliongozwa na marais tofauti hadi mwaka 2021 wakati ambapo Rais Deby aliuawa. Katika uongozi wake rais huyo Idriss Deby tangu mwaka huo 1990 kulikuwa na makundi tofauti ambayo yalikuwa yakizaliwa, makundi ya uasi dhidi ya serikali yake, ila makundi hayo hayakuweza kufaulu kwa kuwa tu serikali yake ilikuwa ikiungwa na mkono na Ufaransa. Na kulingana na kile ambacho kinazungumzwa katika mitandao ni kwamba rais huyo alikuwa akikidhi mahitaji ya Ufaransa, ndio maana Ufaransa ilikuwa ikitoa kipaumbele katika kumlindia usalama, aidha kulinda serikali yake kwa ajili ya maslahi ya Ufaransa. Jambo ambalo limetupelekea kuzungumzia Chad na rais wake huyo ambaye aliuawa mwaka 2021 ni mahojiano ambayo alifanya na waandishi wa habari kutoka nchini Ufaransa ambao walimhoji katika ofisi zake mjini N'Djamena na kuzungumzia kuhusu ushirikiano kati ya Ufaransa na Chad, ambapo Rais Deby alifahamisha kuwa Ufaransa kila maamuzi ambayo yalikuwa yanahitajika kufanyika nchini Chad basi ilikuwa ni maamuzi ambayo yalikuwa yakipendekezwa aidha kulazimishwa na Ufaransa. Ufaransa ndio ilikuwa ikilazimisha maamuzi hayo, na hayo Rais Deby mwenyewe amewafahamisha waandishi wa habari ambao baada ya kusikia maneno hayo walipatwa na butwaa, ambapo waandishi hao baada ya kusikia kile ambacho Idriss Deby alizungumzia kuhusu serikali ya Ufaransa, basi waandishi hao wa habari walishikwa na butwaa.
C'est que c'est Paris qui vous a poussé à continuer?
Laissez-moi finir, laissez-moi finir.
Katika mahojiano hayo na waandishi hao wa habari, Idriss Deby alifahamisha kwamba kwanza katika kipindi cha muhula wake ulipokuwa ukimalizika wa kuwa rais wa Chad mwaka 2006 kwenda muhula wa tatu, Idriss Deby alifahamisha kuwa yeye hatogombea tena katika kiti cha urais kwa kuwa akigombea katika muhula huu ambao ni wa kufuata ambao ni watatu, ilionekana kwamba kuwa kinyume na katiba. Idriss Deby yeye alitangaza kwamba hatagombea, lakini Ufaransa ilikuja na kumwambia kwamba lazima utagombea na kutuma watu ambao Idriss Deby mwenyewe anafahamisha kwamba hata majina yao alikuwa hayafahamu na kumlazimisha ya kwamba wabadilishe katiba, naye Idriss Deby aweze kugombea kuwa rais wa Chad ili kuendelea kukidhi mahitaji ya Ufaransa kutoka nchini Chad. Na wakati huo huo, wakati ambapo kulikuwa bado hakujawa na maelewano kuhusu kubadilishwa kwa katiba, kuna uasi ambao ulianzia mjini N'Djamena, ulikuwa kabisa tayari uasi huo umekuwa na nguvu. Kutokana na uasi huo, Idriss Deby alilazimika kuendelea kuwa rais wa Chad na kugombea tena kiti cha urais na kuwa rais wa Chad baada ya kubadilisha katiba. Rais wa Chad Idriss Deby aliendelea kuwafahamisha waandishi wa habari hao ya kwamba maamuzi ya Chad kila wakati Ufaransa ilikuwa ikiingilia kati na kushawishi kile ambacho Ufaransa iliona kuwa ni muhimu kwake. Hivyo basi Chad haina budi kuweza kufuata kile ambacho Ufaransa ilikuwa ikipendekeza kwa Chad. Na haikuwa tu kwa Chad, bali alifahamisha kwamba ni ukanda mzima wa Africa Magharibi katika mataifa ambayo yalikuwa ni koloni za Ufaransa.
Ni Ufaransa ndio ambayo ilikuwa na uamuzi wa mwisho ni kipi ambacho kinaweza kufanyika katika mataifa hayo ambayo ilikuwa ni koloni za Ufaransa. Na jambo jingine ni jambo ambalo Idriss Deby anafahamisha kwamba lilikuwa likimshangaza ni kuona ya kwamba baada ya katiba kubadilishwa katika hali ya sintofahamu, katika hali ambayo yeye na viongozi wengine Chad walikuwa hawaelewi, japokuwa kuna wengine ambao walikuwa wakifumbia macho, Idriss Deby alianza kutupiwa lawama na mataifa kama Ufaransa na kusema ya kwamba anaanza kuonyesha tabia aidha misimamo ambayo inatajwa kuwa ya kidikteta, ili hali ya kwamba ni Ufaransa ndio ambayo ilimpa njia ya kuweza kuendelea kuwa rais na kukiuka katiba ambayo iliweza kubadilishwa na kuongoza na kushiriki katika uchaguzi ambao ulitajwa kwamba muhula wa tatu kwake haukuwa sawa na katiba bali kinyume na katiba, na jambo lililomshangaza ni yeye kuweza kuitwa dikteta. Na muda ulipita baada ya mahojiano hayo, mwaka 2021 kulikuwa na hali ya uasi ambayo ilikuwa ikiendelea nchini Chad, ambapo rais mwenyewe Idriss Deby alilazimika kuingia katika uwanja wa mapambano ili kuweza kushuhudia ni kitu gani ambacho kinaendelea huko, na huko aliweza kupigwa risasi kichwani na kupoteza maisha. Lakini taarifa hiyo haikuweza kutangazwa moja kwa moja, ilibidi wasubiri kwanza na kufahamisha tu ya kwamba rais amejeruhiwa katika uwanja wa mapambano, na baada ya muda ndio ilitangazwa kwamba Idriss Deby amefariki katika uwanja wa mapambano baada ya kupigwa risasi kichwani. Na wadadisi wa masuala ya kidiplomasia na ushirikiano wa kimataifa wanafahamisha kwamba ni mahojiano hayo ambayo Idriss Deby alifanya na waandishi wa habari, mahojiano ambayo alionekana kuwa ametoa siri kuhusu serikali ya Ufaransa na ushawishi ambao ulikuwa moja kwa moja na wawazi nchini Chad, ndiyo sababu ambayo imepelekea Rais Idriss Deby kuweza kufariki. Ikumbukwe ya kwamba Idriss Deby aliongoza Umoja wa Africa kati ya mwaka 2016 na mwaka 2017. Alikuwa ni mtu ambaye anasikilizwa kwa kiasi kikubwa, na labda ushawishi ambao ulikuwa ukitokea Ufaransa ulikuwa ukishawishi tena maamuzi kutoka katika Umoja wa Africa. Na ukiangalia hali ambayo inaendelea katika ukanda huu wa Africa Magharibi, katika mataifa ambayo yalikuwa koloni za Ufaransa, kutokea Burkina Faso, Mali, Guinea na sasa Niger, wadadisi kama ilivyo kawaida yao wanafahamisha kwamba nchi ambayo inaweza kubadilika aidha kuonyesha mabadiliko mengine dhidi ya Ufaransa ni Chad, kwa kuwa kiongozi aliyoko madarakani kwa sasa ni mtoto wa rais wa zamani huyu ambaye aliuawa wa Chad. Mtoto wake hivi sasa ndio rais, na ni rais ambaye aliteuliwa kinyume na hawa ambao wanadaiwa ya kwamba wanakwenda kinyume na matakwa ya wengi, na hususan magharibi ambao wanadai ya kwamba kupindua serikali ni jambo ambalo linastahili kukemewa, huku kiongozi ambaye ameteuliwa na ikizingatiwa kwamba ni moja kwa moja mtoto wa rais kuteuliwa kuwa rais, na mataifa ya magharibi yamefumbia macho na kumchukua kiongozi huyo. Na papo hapo kwa upande mwingine, Urusi tayari imekwisha chukua fursa hiyo ya kutaka kujipenyeza nchini Chad ili kuwa na ushawishi kwa mtoto wa huyo rais wa zamani ambaye baba yake kama tunavyosikia na sisi ya kwamba aliuawa kwa kuwa alionyesha msimamo wake huo ambao baada ya muda mrefu kuwa mshirika wa Ufaransa na katika dakika za mwisho kuweza kubadilisha msimamo huo, ndio sababu ambayo ilipelekea kifo chake. Basi mtoto wake naye pia atakuwa makini kuhusu hilo, hivyo basi anaweza kuwa tayari kuwageuka Wafaransa na kuwa mshirika wa Urusi. Kwa hiyo inadaiwa ya kwamba Chad nayo iko mbioni kuweza kuwageuka Wafaransa na kupelekea Ufaransa kuondoka kabisa katika ukanda huu wa Africa Magharibi. Na Chad imefananishwa na kuku jike ambaye anakimbizwa na jogoo wawili, na jogoo hao wawili imetajwa kuwa ni Ufaransa na Urusi, na mwenye nguvu ndiye ambaye ataweza kumchukua kuku jike huyo ambaye ni Chad kwa sasa. Ukanda huu wa Africa Magharibi na mataifa ambayo yalikuwa koloni za Ufaransa ni eneo ambalo linatajwa kwamba kuwa na rasilimali na utajiri mkubwa katika ardhi yake. Hivyo basi itakuwa ni vigumu kwa mataifa ya magharibi kama Ufaransa kuweza kuondoka moja kwa moja na kumwachia Mrusi. Na papo hapo imetajwa kwamba mataifa na viongozi wa mataifa ya bara la Africa hawana uwezo wa kulinda ardhi yao, ila kitu wanachofahamu ni rushwa na kutokuwa na uzalendo na kuweza kuwekeza katika mataifa mengine bila kujali hali za maisha ya raia wao, na wanaotaabika ni raia wao. Jamii, Sanaa, Utamaduni, Kyata Online, tuachie komenti yako kuhusu hilo.